ACT Wazalendo, taifa la wote. Ndugu mwenyekiti wa chama, makamu mwenyekiti bara, makamu mwenyekiti Zanzibar, katibu mkuu, ndugu wajumbe wa kamati kuu, wajumbe wa halmashauri kuu, kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuleta salama. Mtakumbuka kwamba chama chetu kilikuwa kinatekeleza mkakati tangia kuisha kwa uchaguzi wa mkuu wa 2020, na katika mkakati wetu pamoja na mambo mengine tuliazimia kuwepo kwa mgombea urais atakayeandaliwa kwa mapema kwa wakati, ili tuweze kujenga imani kwa taifa, lakini kujenga imani kwa wapiga kura. Nilipewa jukumu kama kiongozi wa chama kuhakikisha kwamba ninakuwa mgombea na kuendeleza swala la ugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini wakati huo huo, kama kiongozi wa chama, ni jukumu langu mimi kuhakikisha kwamba ndoto na malengo makubwa ya taasisi yanafikiwa, hasa kwa wakati huu tuliokuwa nao wa uchaguzi mkuu, uchaguzi wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, rais wa Zanzibar, wabunge, wawakilishi na madiwani. Na tunafahamu katika wiki kadhaa kumekuwa na matukio mengi na makubwa ya kisiasa, ikiwemo chama chetu kupokea wanachama wenye sifa mbalimbali ambazo ni muhimu kuzitambua na kuzitumia wakati tunauendea uchaguzi na katika nafasi mbalimbali za kiuchaguzi. Kwa kutambua hilo na kutambua maslahi mapana ya chama na maslahi ya wakati tuliopo na fursa zilizojitokeza kwa wakati tuliopo, nimeamua kama kiongozi wa chama kuondoa fomu yangu. Asanteni sana. Asanteni sana.
Watanzania tuna imani na
Asanteni sana, nashukuru. Naomba nirudie, kwa kutambua fursa, maslahi mapana ya chama chetu, nimeamua kuondoa fomu yangu kama mgombea urais na kuacha fursa hii kwa mwanachama ambaye chama kitaona anafaa kwa wakati huu na ambaye chama kitamteua kuipeperusha bendera ya ACT Wazalendo. Ninaahidi kama kiongozi wa chama kuendeleza wajibu wa kuhakikisha kwamba tutamuunga mkono mgombea huyu na kuhakikisha kwamba anaupata usaidizi wote wakati, kabla ya uteuzi na baada ya kuteuliwa na wakati wa kampeni.